Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa mashehe wa mikoa wawili, mashehe wa wilaya wawili, mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Mbeya, maamiri, amiri wa markazi Gongo la Mboto ambaye ametoka Katavi kuja kualika jitimai hapa, lakini vile vile amiri wa Kiwalani ambaye amemaliza miezi 8 ya dawa na amesilimisha watu takriban 80 yupo hapa. Kwa hiyo kifupi, hadhara hii kama alivyosema Shekhe Akilimali ni kwamba ni hadhara imehudhuriwa na watu wengi, watu wakubwa. Takbir! Mashekhe wa wilaya wawili. Kwangu mimi ni mara ya kwanza kuhudhuria harusi ambayo mashekhe wa mikoa wawili na mashekhe wa wilaya wawili na maamiri wa markazi zote wapo, lakini si hivyo tu, na mwenyekiti wa maimamu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, tupo katika shughuli kubwa sana ambayo kwa hakika kwenye macho ya kawaida inawezekana ikawa inaonekana ndogo, lakini kupitia shughuli hii inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa mufti wa nchi, tuseme inshallah. Na inawezekana kupitia shughuli hii akapatikana rais wa nchi, tuseme inshallah. Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu rahisi na ni mepesi na yanawezekana kwa dua za wazee waliopo hapa. Tunakwenda moja kwa moja katika suala la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika Suratu Rum aya 21, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba katika kuonesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba amekuumbieni wanamme wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka baina yenu mapenzi na huruma. Lakini mwisho akamalizia kwamba inna fi dhalik, hakika katika jambo hili la ayati likaumi yatafakkarun, kuna mazingatio kwa watu wenye kufikiri. Watu wasiofikiri hawaoni mazingatio yoyote, wanaona kwamba mahusiano ya kindoa na yasiyokuwa ya kindoa yote ni sawa, lakini kwa mtu anayefikiri anajua kabisa kwamba hapa kuna jambo kubwa. Ndugu zangu katika imani, hasa bwana harusi, ni kwamba ndoa ni majukumu. Mume anakuwa na majukumu na mke anakuwa na majukumu. Ama majukumu ya mke kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu ni kwamba jukumu la kwanza kabisa la mwanamume ni kuhakikisha kwamba yeye anampa mkewe mahala pa kuishi. Jambo la pili, anampa matumizi mkewe. Huu ni wajibu na ni haki ya mwanamke, yakiwemo mavazi, ikiwemo chakula, ikiwemo tiba na mambo mbalimbali. Lakini jambo jingine muhimu kabisa ni kwamba mwanamume anatakiwa kumsimamia mkewe katika masala ya dini. Binti alipokuwa kwa wazazi wake, dhima na wajibu ulikuwa kwa baba yake kuhakikisha kwamba anatii na anatekeleza dini. Baada ya kuhama kutoka kule, dhima hiyo imekwenda kwa mume, na umekuwa ni wajibu kwake yeye kuhakikisha kwamba mkewe anafuata dini. Mwanamke akienda ovyo, wajibu na madhambi anayabeba mwanamume. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, aduyuth la yadkhulul janna man kana duyuthan, hawezi kuingia peponi katu mtu ambaye ni dayuth. Na dayuthi ni nani? Ni yule ambaye anaridhia maovu ya mkewe. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo hii ni dhima na ni ya kwetu na tumeibeba na ni lazima tuitekeleze.
Lakini katika kumwadabisha mwanamke, kuhakikisha anatekeleza, inatakiwa busara, hikma na mambo ya hali ya juu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ma akrama nisaa illa karim wa ma ahannahunna illa laim. Hakuna mtu mzuri mwenye kumkirimu mwanamke isipokuwa anatakiwa kuitwa karim. Wa ma ahannahunna, na mwenye kumdhalilisha mwanamke basi anaitwa laim. Kwa hiyo katika kuhakikisha mwanamke anafuata amri, anafuata sheria, inatakiwa busara na vile vile inatakiwa ukarimu wa hali ya juu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda, ukiuendea kuunyoosha kwa nguvu utauvunja, na ukiuacha utabaki kuwa umepinda. Ndio Mtume akasema istausu nisaa khaira, wausieni wanawake kufanya khairi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa ameswali Idi, akenda kwa wanawake. Haina maana kwamba wanawake ni waovu, la. Akasema toweni sana sadaka, kwa sababu nimekwenda huko nimewakuta wengi wako motoni. Inna lillahi, kwa maana kwamba lazima tuwasimamie, tuwaone. Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na miongoni mwa watu wetu ni wanawake. Wajibu kwa mwanamume, lakini mwanamke naye amepewa wajibu wake ambao ni haki ya mwanamume. Wajibu mkubwa sana wa mwanamke ni kumtii mumewe katika mambo yaliyokuwa ya haki, mambo ya halali. Mwanamke anatakiwa kumtii mumewe katika mambo ambayo ya halali, lakini katika yale ya haramu Mwenyezi Mungu amekataza. Anasema la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa upande wa vijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kwa kusema ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul baa, yule mwenye kuwa na uwezo, faliyatazawaj, basi na aoe, fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsan lilfaraj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa inna lahu wijaha. Yoyote mwenye kuweza basi na aoe, kwani kuoa kunafanya mtu ainamishe macho chini na anahifadhi tupu yake. Ama yule asiyeweza basi na afunge. Mungu akatusitiza pale akasema waliyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullahu min fadlihi, na wajizuilie na machafu. Sasa hivi machafu katika jamii imekuwa ni kitu cha kawaida. Inna lillahi, haitakiwi machafu kuchekewa. Wajizuilie na machafu. Alladhina la yajiduna nikaha, wale ambao hawajafikia uwezo wa kuoa. Hata yughnihimullahu min fadlihi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo. Ndugu zangu, naomba radhi, nazungumza mbele ya mashehe zangu kwamba vijana lazima tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujizuie, na inawezekana. Kwa kumalizia, karama kubwa ambayo inaweza kumuondokea mwanadamu ni kushiriki uchafu wa zina. Inna lillahi. Ndugu zangu Waislamu, sisi kila mtu ni special. Kila binadamu unayemuona ni mtu maalum na ana vipaji vikubwa sana, lakini katika vitu ambavyo vinaua vipaji ni uchafu huu, na hili limethibitika kisayansi, lakini pia limethibitika kwa aya na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, wa ilahuna kafal makal, alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.